Nasikia tuombee watoto sana. Haleluya. Kutakuwa na outbreak. Tuombee watoto. Tuombee watoto wetu sana sana. Tuombee watoto. Nasikia kutakuwa na outbreak ya magonjwa na itapeleka watoto sana. Tuombe sababu ya watoto wachanga. Na ninaona ni kama huo ugonjwa utaanza within Nairobi. Tuombe sana sababu ya watoto. Nasikia kuna outbreak mpaka shule nyingi zitafungwa. Tuombe sana sababu ya watoto, shule zitafungwa sababu ya mambo ni mawili, nasikia insecurity na magonjwa. Tuombe sana sababu ya watoto wetu. Mungu atusaidie. Tuombe watoto, kutakuwa na outbreak ya watoto. Jambo lingine nimelisikia ni kwamba taifa la Kenya msipoomba kutakuwa hivi. Tusipoomba Mungu atupatie viongozi yeye mwenyewe. Tusiposimama tuombe kutakuwa namna hii. President Ruto will continue to rule in this nation. Akimaliza, akiondoka, Waislamu watachukua ushukani wa kuongoza taifa. Hiyo ndio ile iko katika taifa la Kenya. Ruto akiondoka, wale mnazunguka mkifanya campaign, hicho kiti hamutakiona, kinachukuliwa na Waislamu. Na wakati watakalia kiti, kanisa simameni, kanisa litateswa, kanisa litahangaika, Wakristo watahangaika, makanisa yatachafuka, yatafungwa, jina lake Yesu Kristo litakosewa heshima katika taifa. Na hiyo yote inafanyika because of revival. Kwa hivyo wapendwa, wakati ninapowaambia tusimame kuintercede, to stand in the gap, tutafuta 1 million intercessors to pray for the nation. Ndio Mungu atupatie viongozi kuanzia president, governors, senators, women rep, MPs, MCAs, viongozi wote mpaka wale machifu, maheadmen, viongozi wa nyumba kumi, wote watoke kwake Mwenyezi Mungu. Kama hatutafanya hivi, taifa litaendelea kuhangaika, watu wataendelea kuumia na maisha yatakuwa mabaya, na kutakuwa na suicidal spirits itainuka, watu watajiua, wengine watauana katika hii taifa. If you will not stand and pray, this nation is going to perish if we will not stand and pray. Tafadhali na waomba, taifa letu ni taifa la Mungu. Tuungane pamoja popote mlipo, tuombe sababu ya taifa la Kenya, maana maisha haiko vile mnavyoona. Hivyo nimewaelezea, hivyo ndivyo Kenya iko, na hiyo ni sauti ya kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Mungu atuongoze na atuonekanie tukitii sheria na tukizunguka kuomba na kusimama kwa mwanya. Kwa hivyo popote ulipo, ombea taifa la Kenya, taja taifa la Kenya. Taja taifa la Kenya. Nilisema kwa wale wako na mzigo, tuungane pamoja intercessors. Wale wako na mzigo, ukuwe mama, ukuwe baba, ukuwe kijana, ukuwe msichana, popote ulipo na uko na mzigo wa kuintercede for the nation, kindly let us stand in the gap sababu ya taifa letu. Ukiwa uko nje ya taifa na wewe uko na mzigo wa taifa, Mungu atatupatia mwelekeo vile tutaweza kupatana.